Taarifa za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Marekani imemfungulia mashtaka kiongozi wa Hamas Yahya na watu wengine kadhaa mashuhuri katika kundi hilo la Palestina kuhusiana na shambulio baya ambalo limefanywa na Israeli tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Wizara ya Sheria imesema kwamba inawafungulia mashtaka wanachama sita wa Hamas kwa tuhuma saba ikiwemo mauaji ya raia wa Marekani, kula njama za kufadhili ugaidi pamoja na matumizi ya silaha pamoja na maangamizi makubwa. Malalamiko hayo ya jinai yanahusu miongo kadhaa ya madai ya mashambulizi Hamas pamoja na shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kusini mwa Israeli karibu mwaka mmoja uliopita. Hii ni hatua ya kwanza kwa vyombo vya sheria vya Marekani kuwawajibisha viongozi wa shambulio la Oktoba 7, ingawa watatu kati ya wale ambao wametajwa kwenye hati ya mashtaka wameshakufa. Wanakuambia kwamba Sinwar anaaminika kujificha kwenye vichuguu mahali fulani huko Gaza. Katika taarifa yake ya video siku ya Jumanne, Bwana Garland alisema kwamba washtakiwa walihusika na kufadhili na kuongoza kampeni ya miongo kadhaa ya mauaji ya raia wa Marekani na kuhatarisha usalama wa Marekani. Kundi hilo pia limeongoza juhudi za Hamas kuliangamiza taifa la Israeli pamoja na kuwaua raia ili kuunga mkono lengo hilo. Amebainisha shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israeli pamoja na Hamas ambapo kundi hilo liliua familia nzima katika mauaji mabaya zaidi ya Wayahudi tangu mauaji ya Holocaust. Anasema kwamba waliua wazee na kuwaua watoto wadogo, waliteketeza unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake ikiwa ni pamoja na ubakaji pamoja na uteketaji. Pia wanasema kwamba ameongeza, wakati wa shambulio hilo kundi hilo liliwaua zaidi ya watu 1200 na lilifanya mauaji mabaya zaidi ya Wayahudi tangu mauaji ya Holocaust. Viongozi wengine wa Hamas ambao wameshtakiwa ni pamoja na kiongozi wa zamani Ismail Haniyeh, Isa Manuel, naibu kiongozi wa mlengo wa kivita wa shirika hilo Khalid Mashal ambaye anaongoza kundi nje ya Gaza na Ukingo wa Magharibi, pamoja na Mohamed Deif pamoja na Ali Baraka.